Gilly Bonny Online TV.
Ya pili ni ya maeneo ya ushirikiano, kuongeza thamani ya bidhaa maeneo ya viwanda na miundombinu mingine itakayoongoza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa kwenda na kutoka nchini. Ya pili, kuwekeza katika bandari zingine za bahari na maziwa kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Tatu, kuwekeza katika vyombo vya usafirishaji wa shehena za mizigo yaani matishari katika maziwa makuu ili kuunganisha bandari zetu za maziwa makuu na bandari za nchi za jirani kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA. Ndugu wahariri, ili kutoa fursa kwa wawekezaji wengine, maeneo yafuatayo hayamo kwenye mpango huu. Kwanza, maeneo ya gati namba 8 mpaka namba 11 ya bandari ya Dar es Salaam hayapo. Gati la mafuta Kurasini namba 1, gati la mafuta Kurasini namba 2 na boya la kupokelea mafuta katika bandari ya Dar es Salaam hayapo katika makubaliano hayo. Tatu, maeneo yote ya awamu ya kwanza ambayo hayatofikia mwafaka katika majadiliano hayatokuwepo kwenye mpango huu. Na mwisho, makubaliano haya hayatohusisha bandari ya Tanga, Mtwara na Bagamoyo. Ndugu waandishi wa habari, naomba nieleze machache kwa ufupi ili muda niendane na muda. Kwanza, wakati wa kutayarisha makubaliano haya au mikataba inayofuata, mambo yafuatayo yatazingatiwa. Mikataba itakayoandaliwa itaweka bayana kipindi cha utekelezaji wake na ukomo wake. Pili, muda mrejesho utaweka bayana kwenye kila mkataba. Thamani, muda wa marejeo utawekwa bayana kwenye kila mkataba wa mradi husika. Hii itategemea aina ya mradi husika. Tatu, viashiria muhimu vya ufanisi wa kiutendaji, yaani performance key indicator, vitaainishwa kwenye mikataba miradi husika. Nne, uandaaji wa mikataba miradi utafanywa chini ya usimamizi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Tano, mikataba itakayoandaliwa italinda ajira za wafanyakazi wazawa na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi hao. Sita, mifumo ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World itasomana na mifumo ya serikali. Saba, taasisi mahususi za serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika maeneo yote ya bandari nchini. Ndugu wahariri, naomba sasa niende kwenye manufaa ambayo tutaweza kuyapata baada ya kuingia makubaliano hayo. La kwanza, kupunguza muda wa meli kukaa nangani kutoka siku 5 mpaka masaa 24. Hii itapunguza gharama za utumiaji wa bandari yetu. Matokeo yake itaongeza idadi ya meli zitazokuja bandari ya Dar es Salaam kutoka meli 1569 zinazohudumiwa mwaka 2021-22 mpaka kufikia meli 2950 ifikapo mwaka 2032. Pili, kupunguza muda wa ushushaji wa makasha kutoka siku 4 ama mpaka siku 5 za sasa mpaka siku 2. Tatu, kupunguza muda wa uondoshaji wa mizigo bandarini kutoka masaa 12 hadi masaa 1 kutokana na uboreshaji wa mifumo ya TEHAMA. Nne, kupunguza gharama usafirishaji wa mizigo kutoka nchi za nje kwenda nchi za jirani, kwa mfano kutoka dola 12,000 mpaka kufikia dola 6,000 kwa mizigo au kwa kasha moja kwa mizigo inayokwenda Malawi, Zambia au DRC. Hii italeta watumiaji wengi kwenye bandari zetu au bandari yetu ya Dar es Salaam. Tano, kuongeza kwa shehena inayohudumiwa kutoka tani milioni 18.4 za mwaka 2021 hadi kufikia tani milioni 47.57 mwaka 2032, sawa na ongezeko la asilimia 158. Sita, kuongezeka kwa mapato ya serikali yatokanayo na kodi ya forodha inayokusanywa kwa shehena inayopitishwa bandarini kutoka trilioni 7.76 za mwaka 2021 hadi kufikia trilioni 26.7 za mwaka 2030, sawa na ongezeko la asilimia 244. Saba, kuongezeka kwa ajira zinazotokana na shughuli za bandari kutoka ajira 28,990 za mwaka 2021-22 hadi kufikia ajira 71,907 ifikapo mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la asilimia 148. Nane, kufanyika kwa maboresho ya maeneo ya kuhudumia shehena za makasha na kuweka mitambo ya teknolojia ya kisasa. Tisa, kuendeleza eneo la kuhifadhia mizigo ya bandari kavu kwa kuweka miundombinu ya kisasa ya kuhudumia aina zote za shehena.
10, kufanyika kwa maboresho ya magati ya majahazi na magati ya abiria ili kuongeza meli nyingi za kitalii. Mwisho kabisa, kusimika mifumo ya TEHAMA kwa ajili ya shughuli za bandari na kuwaunganisha wadau wote wa bandari. Nafikiri naomba niishie hapa. Ndugu zangu, naomba niishie hapa kwa sababu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.